Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mara kadhaa huwa nasema tatizo linalowasibu ndugu zetu mpaka kutoka katika mstari wa Ahlus Sunna wal Jamaa, wenzetu hawa mawahabi, tatizo linalowasibu ni ufahamu, na automatically ukiingia kwenye uwahabi Allah anakupunguza ufahamu, kwa sababu umeingia kwenye kundi ambalo asli yake limeasisiwa kwenye misingi isiyokuwa sahihi, itikadi potofu, kukufurisha Waislamu, kufarakanisha jamii na umma. Hiyo ndo kazi ya Wahabi. Sasa kilichowafanya wawe walipo sasa hivi ni ufinyu wa fahamu. Hawa watu ni waajabu sana, yaani kama utawafuatilia utashangaa sana. Ngoja nikupe mfano leo. Kuna shekhe anaitwa Saleh As-Sahimi. Huyu ni shekhe wa Kiwahabi, anategemewa sana. Huyu shekhe aliulizwa swali, mtu kusema maneno haya, allamatni alhaya, je, inafaa? Yani maisha yamenifunza mimi, je, inafaa kusema kauli hii? Akajibu As-Sahimi kwamba haifai mtu aseme Mola wangu ndo kanifunza, sio maisha. Maisha hayawezi kumfunza mtu, hiyo ni shirki.
بارك الله فيكم فضيلة الشيخ، تقول: ما حكم قول علمتني الحياة؟
لا يجوز هذا. ولأدبني ربي، علمني ربي، علمني ربي كذا وكذا، وجهني ربي، وجهني رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا وكذا. أما كلمة علمتني الحياة أو كلمة شاءت الأقدار، هذا شرك، هذا شرك، هذا شرك.
Hii ndo fahamu ya mawahabi, na tatizo hilo haliko kwa As-Sahimi peke yake, kwa mawahabi wote wote, hili ndo tatizo lao. Na ndo maana utaona wanaharamisha tawassul, wanaharamisha istighatha, wanaharamisha maulidi, wanaharamisha, kwa sababu ufahamu ni mbovu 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 sana kwenye vichwa vya hawa watu. Na sababu inayochangia ufahamu wao kuwa mbovu ni kuacha mwenendo wa salafu saleh. Ingawa wao hujibandika kuwa ni salaf, kwa maana wanawafata salafu saleh, lakini wallahi wameacha mwenendo wao, wameacha mafunzo yao. Wangelishika hayo, wakashika na mafundisho ya Qur'ani na Sunna vizuri, kwa maelekezo na ufahamu wa wema waliotangulia, wasingelikuwa hapo walipo katika kundi hili potofu la Kiwahabi. Haya maneno ya Sahimi si kweli, na wala si shirki mtu kusema maisha yamenifunza, au mathalan akasema mitaa imetulea. Si kuna kauli hiyo watu wanasema mitaa imetulea. Au mtu anasema madrasa hii imenifunza, madrasa hii imenilea, shule hii imenilea. Kwa mujibu wa huyu Wahabi ni shirki. Shule haiwezi kukulea wewe, shule haiwezi kukufunza. Allah ndo anayefunza, ndo anayetoa ilmu. Jamani, huu ni ufahamu gani? Haya basi, haya twende hivyo anavyotaka yeye. Kwa mujibu wa akili yake huyu bwana, kwenye Qur'ani pia kutakuwa na shirki kwa mujibu wa akili yake, kwa sababu hapa kinachozungumzwa ni sababu. Mtu anaposema maisha yamenifunza, maana yake maisha yamekuwa sababu ya mimi kujifunza jambo fulani. Na anaposema maisha hukusudia yale yaliyomo kwenye maisha, watu na matukio mbalimbali yanayotokea. Kwa hiyo hamaanishi kwamba taaluma niliyoipata chanzo chake imetolewa na maisha. Anachomaanisha kwamba maisha ni sababu, lakini musabbib ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo alonipa hiyo taaluma na ndo aloniwezesha kujifunza hayo niliyojifunza. Sasa turudi kwenye Qur'ani tuone kwa mujibu wa fahamu ya Sahimi kutakuwa kuna shirki nyingi. Allah anasema mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Mfano wa wale wanaotoa katika njia ya Allah, wanaotoa ni mfano wa tembe moja ambayo imeotesha, ambatat sab'a sanabila, imeotesha mashuke saba. Haya nakuulizeni, Chembe inaotesha, chembe ile moja Allah anasema iliyootesha, ambatat sab'a sanabila, ambayo imeotesha mashuke saba. Chembe moja ile inaotesha, mfano chembe ya muhindi au ya mtama au ya ngano inaotesha, au anayeotesha ni Allah. Allah ndiye anayeotesha. Katika Qur'ani hiyo hiyo anasema yumbitu lakumuz zar'a, Allah ndo anayekuotesheeni mimea. Sasa je, hii ni shirki? Qur'ani imefanya shirki kusema kwamba tembe ndo inaotesha mashuke? Tembe ni sababu maana yake ya kuota hayo mashuke. Haya, tutoke hapo twende sehemu nyingine katika Qur'an. Yani fahamu za mawahabi, Allahu akbar. Mkiona kelele mitaani huko, hiki haramu, pele, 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 pele. Hawa watu yani jalieni kama hawajasema kitu, kama sauti za mbwa tu au kongoro, wasikuumizeni vichwa, hawana fahamu na akili pia inakuwa ndogo ukiwa Wahabi. Allah anasema katika Qur'an, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Yatawaffakum malakul maut, atakufisheni malaika wa mauti. Malakul mauti anafisha, anachukua roho, au roho anachukua Allah, ndiye anayetoa uhai. Je, hii ni shirki kusema? Hii ni shirki iliyofanywa na Qur'ani hapa kusema kwamba malaika mauti atakufisheni, atakutoeni roho. Na wakati ndani ya Qur'ani hiyo hiyo Allah mwenyewe anasema Allahu yatawaffa al-anfusu hina mautiha. Kwenye Qur'ani hiyo hiyo Allah ndo anachukua roho. Je, hii ni shirki? Si maana yake malakul mauti ndo sababu tu, yeye ndo ametumwa, lakini mchukuaji, mtoaji wa uhai, mpangaji wa yote ni Allah. Jamani. Haya, twende kwa Bibi Maryam. Jibril anamwambia Bibi Maryam, qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, mimi nimetumwa tu na Mola wako, ni mjumbe mimi, nimetumwa liahaba laki ghulaman zakiya, nije hapa kukuzawadia mtoto ambaye ni safi kabisa, takasifu. Jibril anaweza kumzawadia Maryam mtoto, wakati katika Qur'ani hiyo hiyo Allah anasema yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Hapa maana yake mimi nimetumwa nije nikupe bishara hiyo ya kwamba utapata mtoto. Hii ni shirki. Yani ajabu, yani akili za watu sijui hata zikoje. Kwa hiyo mtu kusema afa subhanallah. Kwa hiyo mtu mfano kusema kwamba mimea imeotesha matunda mingi safari hii, tayari ameshaingia katika shirki. Si anakusudia kwamba ni sababu ya mimea kupatikana matunda, lakini inajulikana kwamba muoteshaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, fahamu za mawahabi zina mtihani jamani, zina mtihani. Allah atuepushe na fitna hii ya kundi hili potofu.